Mrembo na aliyewahi kuwa Miss Tanzania hapa nchini, mwigizaji Wema Sepetu amezilipukia vibaya vibaya media za Tanzania, akiziita ni media za kiwaki na akizionya kutokufuatilia mambo yake ama maisha yake. Sasa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, katika upande wa Insta story ameandika, media siku hizi zimekuwa za kiwaki sana, mnakosa mpaka stori za maana za kuongea, mnaanza kuongelea pale, akaweka ni of course ni kama kuna tusi hivi, afu hamna uhakika, mnabwabwaja uongo, mmetumwa nini? Nishasema mnitoe kwenye vinywa vyenu. Why don't you get it into your big heads? Hapa akimaanisha kwamba hiyo kauli anayoisema kwamba wa media zimtoe katika vinywa vyao, kwamba ni kwa nini hiyo kauli haiingii katika vichwa vya hawa watu wa media, vina vichwa vikubwa. Halafu akaendelea, oya, achaneni na mimi, sipendi kuongelewa upuuzi, sitaki msione nimekaa kimya mkaona mtu kama fala mmoja, sizimii, na ndo maana hata kwenye hiyo media yenu sijawahi kujishirikisha kwa lolote. Why drag me in your bullshit? Na kwa chini akamalizia kwa kusema sitaki, leave me alone. Hapo pia kwenye f kuna tusi. Sasa hiki amekiandika Wema Sepetu, ingawa haijafahamika hasa amezikusudia media gani ama ameilenga media gani hasa mpaka ameamua kuandika hiki. Itakumbuka hivi karibuni tu amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakitajwa kwamba ana ujauzito, ujauzito wa mwenzi wake ambaye ni Whozu, ingawa yeye mwenyewe hajawahi kutoka hadharani na akathibitisha kama kweli ana ujauzito ama la. Sasa ni miongoni pia mwa story ambazo zina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii na kutengeneza comments nyingi ambazo zina mitazamo tofauti. Una mtazamo wowote? Tupe comment yako hapo chini.